Kwa hiyo hata nyie masuala yenu ya mahusiano mimi nitayasapoti sana, hata kama mtaamua kuoana kabisa. Mnajua mnatakiwa muoane, mimi niko tayari, nitasimamia hata ndoa yenu.
Sasa.
Na zawadi yangu mimi ndogo kabisa ni gari.
Hii.
Shemeji huyu hata nikimwachia hii inamtosha kabisa.
Bwana. Eh? Acha masiara.
Mimi nimeshaichoka tayari. Ngoja kwanza kijana huyu ananipigia. Filimoni, ngoja nikupigie mimi rafiki yangu, hauna vocha? Ana vocha.
Ala.
Uwaga mimi uwaga ndo namsaidiaga masuala ya vocha. Hata nyumbani kwao kule akirudigi mimi uwaga napatiaga hela za mboga, chakula. Namsaidiaga kijana huyu kwa mambo mengi sana.
Hello brother, vipi?
Safi tu, jambo.
Jambo sasa, vipi hali?
Ah, salama tu, kwema eh?
Ah, kwema, niambie.
Safi, umesema mama anaendeleaje?
Ah, mamangu tena anaendelea vizuri mpaka hapa alipofikia.
Amna. Sasa sikiliza. Usijali Filimoni, mimi kama nilivyokuambia, sawa?
Ndio kaka.
Mimi niko na wewe bega kwa bega mpaka mama apone.
Ah, nashukuru sana, yaani nashukuru sana kwa msaada wako.
Yaani hiyo hela ninayokusaidia ni ya kawaida na nitakutumia pesa muda si mrefu, sawa?
Ndio kaka.
Umnunulie mama matunda, maziwa. Unajua mama hawezi kunywa tu dawa hivi hivi kavukavu eh?
Ni kweli kaka kabisa, hawezi kabisa.
Na baadaye nitakutumia pia pesa umpe kaka yako yule aende pale juu Gongo la Mboto akamnunulie mama nyama, samaki. Mama atakiwa ale vitu vizuri sasa hivi, sawa?
Ah, sawa kaka, nashukuru sana kwa msaada wako. Ubarikiwe, Mungu akubariki, akubariki, akuzidishie kwa kila hali na mali. Nashukuru sana kwa msaada wako.
Haya, amina amina. Asante sana. Basi nitakutafuta baadaye uniambie mama anaendeleaje, sawa?
Haya kaka, asante sana kwa msaada wako.
Sawa. Ah, kijana wangu huyu Filimoni.
Ah, Filimoni. Du.
Nilimsaidia tu, nilimuona analialia, unajua mama, si unajua.
Eh.
Na sio tu Filimoni. Unajua pale Gongo la Mboto kuna vijana wengi wanahitaji msaada wangu. Sawa eh? Na uwaga mimi siwezi kujificha, uwaga nawasaidiaga. Nimemsaidia kijana mmoja anaitwa Kevin. Alikuwa na shida juzi, amekuja hapa, nimemsaidia karibia milioni 3. Ni vitu vya kawaida na alikuwa na matatizo. Alikuwa anaumwa hizi nini mnaita vijana, mna magonjwa ajabu sana msipokuwa na hela.
Tezi dume.
Tezi, anaumwa tezi. Nimeona nimpe. Juzi kaja huyu nani huyu mnamuita? Huyu kijana mnamuita nani huyu nani?
Abdalla.
Abdalla huyu. Huyu Abdalla nimempa 300,000. Sikio lake moja lilivimba ile. Sikio lilikuwa kubwa, moja lilikuwa dogo. Nikampa mimi 300,000 zile. Nikamwambia nenda kafanye matibabu.
Blaza, mimi sikia nikwambie kitu. Unajua blaza, hicho unachokifanya sio sahihi. Yaani unamsaidia mtu afu unakuja unamtangaza. Mimi mwenyewe ngoja kwanza, ngoja kwanza. Mimi mwenyewe hicho cha nani? Hiyo nini? Kevi kwamba hilo ulisema tezi dume. Mimi nilikuwa sijui. Na maana ndo nimekuja kujua kwako.
Hayo mambo ya kawaida. Kevi kajitangaza katika mitandao ya kijamii. Mimi leo imeniuma. Nikasema kwamba angenifuata tu mimi mwenyewe, hiyo hela mimi ningempa. Milioni 3 kitu gani? Na Kevi yule mamake yule. Kuna kipindi mamake alikuwa anajisahau. Unajua tena magonjwa ya kina mama kujisahau. Anaweza kana anaongea mwenyewe mama yake yule. Mimi nilimpa hela akamtibia mamake.
Sasa habari za mama sisi zinatuhusu nini? Hebu niambie, msaada uliomsaidia bi mkubwa sisi unatuhusu nini?
Mbona hivyo ni vitu vya kawaida.
Hizo ni sifa za kijinga. Hizo ni sifa za kijinga. Kwa nini wewe umsaidie mtu afu uje umtangaze umnange? Nini maana kusaidia?
Mimi wewe sikutangazi kwa sababu gani? Hata hiyo 20,000 ulioniomba hapa sasa hivi, mimi nataka nikupe, haina shida.
Sitaki. Sitaki.
Sikutangazi tena.
Ah, kwa hiyo wewe ni sifa, ushaona sifa kutangaza watu.
Ah, lakini wenyewe mmesikia matatizo ya Filimoni.
Sasa mimi ananihusu nini matatizo yake?
Kevin mliona tezi dume zake zilivyomvimba.
Sawa, wewe endelea, wasaidie hao na watangaze wewe.
Tafadhali usisahau kulike, comment na kusubscribe Shikamoo Bongo Online.